Hamisa Mobetto sasa hivi anatajwa kama star wa kike mwenye hadhi ya juu zaidi hapa Tanzania. Mastaa wote ambao unawafahamu hawamfikii kwa lifestyle yake, fashion na kila kitu ambacho anakifanya, na Watanzania wameamua kumpa jina la kivutio cha taifa, na kweli anatuwakilisha vyema kabisa. Lakini leo nipo tofauti kidogo kwa Hamisa Mobetto. Hapa nitakuonesha vitu ambavyo waga anazingua kwenye fashion, na sasa hivi Hamisa ameanza kuzingua, na nasema hivi kutokana na level yake. Hapaswi kabisa kufanya makosa inapokuja swala zima la fashion. So nitakupitisha kwenye baadhi ya tu vitu ambavyo vinamhusu yeye, ambapo anakuwa anazingua kinoma noma kwenye fashion. Kama utakuja na doubt, usiogope, wewe andika tu ni chambe kwenye comment, lakini hapa lazima tuangalie makosa ili tumpeleke juu zaidi na jifunze kutokana na vitu ambavyo anakuwa anakosea, au sio? Sasa moja kati ya kitu ambacho taanza ukiangalia kwa Hamisa, kitu cha kwanza kabisa ni swala zima la nywele, wigi nazungumzia. Hamisa ana nywele nzuri sana, nywele zake ni kali. Nitakuonyesha labda ni scroll mpaka kwenye picha ambayo alikuwa ameweka tu nywele yake ya kawaida. Hii ni nywele yake, unaweza kuona namna ambavyo inaonekana, matunzo ni makubwa sana. Lakini moja kati ya kitu ambacho Hamisa Mobetto amekuwa akikikosea ni kurudia mawigi ambayo anakuwa anavaa. Sijui kama umewahi kulichunguza au umewahi kugundua hicho kitu. Nafanya hivyo kwa sababu mastaa kama hawa hawatakiwi kuwa kwenye makosa kama hayo, kwa sababu unapotoka lazima uwe katika muonekano tofauti. Kama unajiona uwezi unarudia, basi usiposti, kuwa tu katika muonekano huko. Kama watakupiga picha, watakuchukua video, wa kuchukua watu wengine, lakini wewe usije kuposti kwenye ukurasa wako wa Instagram. Unaiona hii picha ambayo nimekuwekea hapa, zingatia hii rangi ya wigi ambayo inaonekana hapa. Hii picha imepostiwa kama masaa kadhaa yaliyopita, hata siku haina, au sio? Unaona rangi ya wigi ambayo inaonekana hapo ilikuwa ni kali, limependeza, limeendana na muonekano wa nguo. Lakini wigi hili hili ambayo unaliona hapa aliposti siku chache tu zilizopita, ilikuwa ni kama siku mbili hivi, ambapo muonekano unafanana. Unaweza kaona sema hapa lilikuwa katika sehemu ambayo linaonekana sana, na ndio maana kule kama lionekana, kwa sababu huku rangi ya background huku nyuma ilikuwa kama inaendana na wigi, nguo ambayo alivaa ilikuwa haionekani sana, lakini hapa kulikuwa kuna rangi fulani hivi nyeusi nyuma na kulikuwa kuna weupe mwingi sana, ndio maana hapa likawa linaonekana kwa ukubwa zaidi. So hapa tunasema alirudia muonekano wa nywele yake na kaiposti mara mbili, yani kaiposti kama siku moja nyuma, then kaja kuiposti siku ya pili yake, na katika mionekano tofauti. Yani hapa alikuwa ametoka, hapa sijui alikuwa yuko katika tukio gani, event gani, lakini kwa hapa yupo nchini Morocco, ameenda kwa mume wake Aziz Ki. Hopefully yupo likizo, kuna nini sijui kinaendelea, lakini ameenda kwa mume wake kwa sababu alikuwa hapa Bongo mpaka watu wakaanza kudoubt ni kitu gani kinaendelea kwenye mahusiano yake. Lakini hii ndio fashion ambayo alivaa na hii nywele aliyerudia. So hii unaweza ukasema kwamba labda ni bahati mbaya. Ukishuka chini pia kwenye ukurasa wake kuna muonekano wa wigi nyingine ambao alikuwa ameweka, hii wig fupi ambayo inamtoa kinoma noma, inampendeza. Hapo alionekana fresh kutokana na style ya nguo ambayo alivaa, ilikuwa kinyamwezi na smart na classic mno, au sio? So nikampongeza. By the way, niliweka hata comment yangu kwamba alipendeza hapa, lakini baadaye nikaja kuchunguza na timu yangu ya Mbea Mzuri Mzuri, nikaja gundua kabla ya kuposti posti ambayo nimekuonyesha hapo, nyuma yake alivaa tena hilo wigi fupi, ambapo pia alikuwa katika muonekano tofauti. Ilikuwa ni kama siku mbili zimepishana. So wigi moja lilivaa ndani ya siku moja kwa sababu ni siku mbili zimepishana. Unaweza ukaona katika matukio tofauti kabisa. Hapa I don't know alikuwa kwenye tukio gani, lakini inaonekana kama ni cafe hivi, kwa sababu kwa nyuma kunaonekana kama kuna mandhari fulani hivi ya cafe. Hapa alipiga picha kama kwa kujiiba, alikuwa katika muonekano mzuri, alipendeza by the way, unaweza kumpongeza. Lakini huku pia juu akaja kulivaa tena. Sasa star kama yeye, wigi linakaa siku moja linavaliwa tena, alipumziki, ni kitu ambacho unaweza ukajiuliza, na hapo naona ni makosa kwa Hamisa Mobetto, ni kitu ambacho anakifanya sana. Lakini wigi lile lile ambalo tuliangalia mara ya kwanza alikuja kulivaa tena huku chini. Makosa mengine hayo ambayo tunayaona. So hii ni kwenye engo ya wigi tu ambayo nilitaka nikupitishe na uone namna ambavyo anarudia rudia, na kwa level kama yake hatutegemei au hatutarajii kuona akifanya kitu kama hicho. Lakini kuna hii fashion ambayo Nilikutana nayo, man, I don't know hii fashion ni fashion ya aina gani, kama ni ubunifu ni ubunifu wa aina gani, kwa sababu ukiangalia muonekano wa hili vazi mpaka sasa hivi nashindwa kuuelewa. Hii ni kama ilikuwa ni kama muundo wa suit, sema ilikaa kifashion sana, lakini kitu ambacho hapa alizingua ni kuipandisha mpaka juu. Yani alipandisha mpaka juu kwenye tumbo kabisa huku, kwa sababu hizi kwa asilimia kubwa ambao tunaonaga wanavaa kwenye fashion kama suti kama hizi, basi waga zinaanzia kiunoni na huku chini zinakuwa zinamwaga vizuri kabisa, lakini kwa upande wake aliamua kuipandisha mpaka juu yani, na koti ambayo alivaa ilikuwa kama ni fupi. Sasa kutokana na muonekano wake na shape yake, unajua Hamisa sio mwembamba, au sio? Angekuwa mwembamba basi angeonekana vizuri kwenye hii fashion, huu muonekano, lakini Hamisa ana mwili, ana shape, kwa hiyo hapa kuna namna kama hakuonekana poa, japokuwa kuna quality, picha ilikuwa na quality, yeye mwenyewe alikuwa ametoka smart kimuonekano tu smart, lakini inapokuja swala la kifashion zaidi, kwa sababu yeye tunamtambua kama mtu wa fashion, hapa alizingua kinoma noma, kwa sababu tunamjudge sana. Yeye mwenyewe ashaye kufungua kwamba anaweza kuwa stylish. Hata kwenye wimbo wa Diamondplutnumz ule wa Salome, yeye ndo alizingatia mavazi na kila kitu, taratibu wote mule ndani ambao ulifanyika, yeye ndo alikuwa engineer kwenye ule mchongo, au sio? So unaweza kuona namna ambavyo alikuwa anaonekana, namna ambavyo hii fashion kama kuna namna haikwenda poa. Sasa sijui ilikuwa ni idea yake mwenyewe au kuna stylist ambaye alimvalisha huo muonekano ambao unauona hapo, lakini pia unaweza ukaona hata kiatu ambacho alikivaa chini sidhani kama kiliendana na muonekano wa hili vazi, kwa sababu hapa inaonyesha kama alivaa high heels, wakati ukivaa kama hizi unatakiwa uvae raba, inawezekana ukavaa Air Force au kiatu kingine chochote ambacho kinaendana. Ukipigilia Air Force nyeupe ndio inakuwaga noma zaidi, lakini yeye akapigilia high heels. Hili koti pia kwa muonekano hapa ni kama halikusound poa, au sio? Kuna makosa mengi sana ukipita kwenye page ya Instagram ya Hamisa Mobetto kuhusiana na swala zima la fashion, lakini kutoka sababu yeye ni star ambaye anajipenda na anajizingatia sana kwenye swala zima la muonekano, nashindwa kumdoubt kwenye vitu vingi, lakini nikasema tuangalie hivyo vichache ambavyo vinamuhusu. Na by the way, Hamisa ameenda Morocco kama ambavyo nilikwambia. Ukipita kwenye Insta story yake utaona ameposti video akiwa na mume wake, na hapa ndo alikuwa anaingia zake Morocco. Unaona jiji namna ambavyo linaonekana hapo, anamfuata Aziz Ki, au sio? Alikuwa hayupo naye kwa kitambo, Aziz Ki alikuwa busy na mambo ya mpira. Sasa hivi inawezekana labda katulia, kapumzika. Hapa yupo Casablanca Morocco kwa mume wake na fashion zake zinaendelea, na hapa walikuwa wameshikana mikono wote kwa pamoja, Azizi na mume wake. Of course ni Hamisa na mume wake Aziz Ki, kama ambavyo unaona hapo. Love au mapenzi ni kitu kizuri, au sio? So nimekuonyesha baadhi ya vitu hapo kumhusu yeye. Kama una doubts unaweza ukaniandikia kwenye sehemu comment, ukani judge au ukaweka pia tumshauri kwa kitu ambacho kinatokea kwenye mionekano yake na fashion yake kwa ujumla. Una mtazamo gani? Nijuze hapo.